Kristo mwana wa Mungu aliye hai, najitakasa kwa damu yake. Nisamehe Mungu wangu yale niliyokukosea, si kwa kupenda. Mungu nisaidie kwa damu ya Yesu niishi kifalme. Mimi ni mwanao, siwezi kunyanyasika, siwezi kuwa na taabu. Hujaniumba hivyo, umeniumba kufanikiwa. Yesu, kuanzia leo maisha yangu yanakwenda kubadilika, ninabadilika kwa jina la Yesu. Toka katika hali yangu kuja hali ya juu. Magonjwa yote yanayonitishia hayana uwezo, hayawezi kuniua, hayawezi kuniangamiza, maana hakuna gonjwa lenye mamlaka mbele ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu na kuitia juu ya magonjwa. Ingia damuni mwangu, ingia moyoni mwangu, toa nguvu zote za magonjwa kwa jina la Yesu. Sitakufa kwa magonjwa, nitaishi na afya njema kuanzia saa hii. Magonjwa yote yanakufa mbele za Bwana kuanzia leo. Mamlaka zote za magiza, za mapepo, za wachawi, kwa jina la Yesu, mlichopanga juu ya kazi yangu, juu ya familia yangu, juu ya biashara, juu ya nyumba yangu, juu ya ndoa yangu, mlichokipanga hivi sasa kwa jina la Yesu kinaangamizwa. Moto, moto, moto! Choma kazi za ibilisi, choma kwa jina la Yesu. Nimeunguza kazi za ibilisi, nimeunguza mpango wa ibilisi, nimeunguza nguvu za ibilisi kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Kuanzia saa hii muujiza unanijia, muujiza unanijia, muujiza unanijia, muujiza unanijia, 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 unanijia. Tulia kimya, usikize Roho Mtakatifu na nguvu zake ambapo unapita katikati ya watu. Pepo lolote lile linalozuia maisha, nyumba, kwa nini unavuruga? Kwa nini unavuruga mipango yake anapopanga kwa ajili ya masuala ya ndoa yake inayokuja? Kwa nini unazuia? Toka uende mbali. Fire! Kila kifungo kinachofunga maisha yake kwa ajili ya kuimarisha nyumba yake, kati ya mbali kwa jina la Yesu. Pita pale mbele, simama madhabahuni, nina neno na wewe. Kwa nini adui unaonea hata watu ambao wanasogea mbele za Mungu, unajaribu kuzuia? Njama yako ni kutaka ili hao